Mfalme mkuu, ninakutukuza, ninakuinua, mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza ni wewe Kristo. Umeinuliwa juu, umeinuliwa Yesu, umeinuliwa Baba wa mbinguni. Wewe ni baba yetu, wewe ni mtakatifu, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uweza. Hakuna mwingine kama wewe. Umeinuliwa Yesu, umeinuliwa baba yangu, umeinuliwa mfalme. Mtakatifu ni wewe Yesu, ni wewe, ni wewe Baba wa mbinguni. Tumenyenyekea chini ya miguu yako wakati mfalme. Tunaomba Yesu ukatutakaze, takasa kila mmoja wetu, takasa anga ya wakati huu kupitia kwa damu yako Yesu. Ninakushukuru kwa kutuleta pamoja. Ninaomba mwana wa Mungu kanene nasi, Roho Mtakatifu wa Mungu nena nasi, tufikie na njia ya kipekee. Nena nasi Yesu, nena nasi Baba yetu, tunakuita unene nasi, nena na mioyo yetu, nena na maisha yetu, tukomboe Yesu, maana wewe ni Mungu wetu. Ninaomba ukanipake mafuta mapya, ukaweke maneno kwa kinywa changu. Ninafunja na kukataa roho yote yenye inakalia anga wakati huu katika jina kuu la Yesu Kristo. Na kualika Emanueli utamalaki na njia ya kipekee. Roho Mtakatifu wa Mungu, chukua na usukani, unene nasi, utufunulie yaliyo sirini, tufikie Yesu, tufikie Baba wa mbinguni. Twajiachilia kwako, unene nasi, ufariji mioyo yetu, utujenge, utuonyeshe njia, utuongoze, utupe direction kutoka saa hii, utuponye Jehova. Na ni katika jina kuu la Yesu Kristo sisi sote tuseme amen. Amen, amen. Ninawahubiria nikiwa nimeokoka. Kristo amelinda moyo wangu. Niko na furaha nikinena neno la siku ya leo yenye Jehova ameweka kwa moyo wangu. Neno yenyewe ni ya restoration. Tunaendelea na restoration, na siku ya leo basi tutaangalia kitabu ya Esther. Ndio niko nayo mingi, chapters mingi, kwingine tutaruka, kwingine nitaelezea. Kwa hivyo tutaanza na chapter 2, kitabu ya Esteri, chapter 2 verse 19 to 23. Kuna haja ya nitaje hiyo ingine maana ni mingi. Kwa hivyo nitataja, nitaelezea kitabu yenyewe, tutaiangalia siku ya leo, tufunzwe mambo ya restoration. Na tutaona the process ya restoration kupitia kwa hii kitabu ya Esther. Naamini Jehova atanielekeza na ninajua ya kwamba tutaweza kutulia, tuelewe mengi, tujue mengi kuhusu restoration tukifunzwa na kitabu ya Esther kana Esteri. Ninawakaribisha katika jina kuu la Yesu Kristo. Msikiwe mkiwa huru katika nyumba ya Baba. Ninawapenda na Kristo anawapenda. Tunaendelea na kujiuliza, what is restoration? Urejesho ni nini? Bado tuko pale pale. Jibu yenyewe ni restoration is a process of bringing an object or someone into his or her original state. Ni ũndũ ũcio wa kũrehe mũndũ nĩ ũndũ ũcio wa nĩ makinyo macio tũkinyũkagia tũrehe mũndũ kana kĩndũ harĩa kĩarĩ harĩa kĩambĩrĩria. Ni kuleta jambo ama mtu venye alikuwa pale mwanzo. Kwa hivyo tunajiuliza ni kwa nini basi tuendelee na kusoma mambo ya restoration. Ni kwa nini hatungeenda kwa topic nyingine? Kwa sababu ya kwamba wengi wetu hawajui kama restoration ni process. Kwa hivyo tunaposikia jina restoration tunangojea kwa furaha, tunaihesabia siku, tunasema labda ni kesho, na bila kujua ya kwamba kuna process ili ufikiwe na hiyo jambo yenye itarudishwa pale mwanzo penye ilikuwa, that is to the original state. Na basi maana wengi wetu hawajui, ndio maana unaona wengine wanarusi hope, wengine wanashindwa na kungojea, wengine wanachukia wale wengine, wengine wanatafutia msaada kwingine kwenye Mungu wetu, kwamba hatafurahia akisikia ya kwamba ulienda. Kwa hivyo juu kuna shida kama hizo, ningependa tuangalie basi, tufunzwe na kitabu ya Esteri. Pale tutaona Esteri mwenyewe, tutaona Mordekai ndiye the main character, ndiye atatuonyesha mambo na restoration. Kuna Esteri, kuna Mordekai, Kuna Haman na mfalme na Wayahudi na wale wengine wote wenye walikuwa Babylon. So the main character mwenye tutaangalia na atatufunza ni sana sana ni Mordekai na Esteri. Kwa hivyo tutaangalia the process kwa hawa wawili. Although tutakuwa na wengine, basi wale ndio tutaanza na wao. Ningependa moja kwa moja tusome Esther 2:19 to 23, niwaambie kile Jehova alinena nami. Sijui kama itaingiana, lakini nitainena ili tuelewe tuko wapi. Chapter 2, Esteri, chapter 2 verse 19 23. Nasema nitanena kupitia kwa hii, nitanena kenye Jehova alinena nami, kisha nitashikanisha na the other chapters. Though nitatoka nje kidogo, najua kuna mtu ambaye atasaidiwa na hii na kenye nitanena, kenye Jehova alinena nami. Chapter 2. Hope Keti amefika pale.
Esther 2:19 hadi 23. Basi mabikira walipokusanyika mara ya pili, Mordekai alikuwa ameketi mlangoni pa mfalme. Esther alikuwa hajadhihirisha jamaa yake wala kabila yake, kama vile Mordekai alivyomwagiza. Kwa maana Esther alikuwa akiyashika maagizo ya Mordekai, vile vile kama wakati alipolelewa naye. Ikawa siku ile Mordekai alipokuwa akiketi mlangoni pa mfalme, wawili katika wasimamizi wake mfalme, Bigthana na Tereshi, wangoja mlango, walighadhabika, wakataka kumpelekea mikono mfalme Ahasuero. Basi Mordekai akapata kulijua jambo hilo, naye akamjulisha Esther malkia. Naye Esther akamwambia mfalme habari hiyo kwa jina la Mordekai. Na jambo hilo lilipochunguzwa na hakika ikapatikana, hao wote wawili wakatundikwa juu ya mti. Hayo pia yakaandikwa katika kitabu cha taarifa mbele ya mfalme.
Ninatapiwa na kaiyo kasauti Ruben, ndio nilikuwa nakatafuta. Ninataka kufunza juu ya nini kuhusu hii yenye tunasoma saa hii. Nitaishikanisha pamoja, lakini kidogo nitaruhusiwa nitoke nje, labda nita minister kwa mtu mmoja ama wawili before tushikanishe kabisa mambo ya restoration. Ya kwamba mimi ninaposoma, kila mara ninaposoma mambo ya Mordekai, na huwa ninamuita ni destiny connector kwa Esther. Namuita kwa, nasema ni mimi, huwa ninasikia na huko ndani nikifunzwa, so ninasema kenye nafunzwa kwamba ni destiny connector wa Esther. Yeye ndiye alilea Esther, na kwa hivyo ni wao, they were relatives, na tunaona ya kwamba yeye ndiye alimushikanisha kufika kwa mfalme, akawa bibi wa mfalme. Sitashinda nikiongea mambo na chapter 1, na nafikiri nimeihubiri sana. Kwa hivyo Esteri akiwa sasa kwa mfalme, yeye ni bibi wa mfalme, naye Mordekai pia hakuachwa hivyo. Alipata na position, akawa ako kwa gate, akawa soja. Gate ya nani? Ya mfalme. Mfalme ndiye nani? Bibi ya Esther. Basi tunasikia nini? Ya kwamba siku moja sasa Mordekai akiwa pale, nadhani hao wengine wenye tunaweza kukumbuka the story, maana ni refu, sitaenda kwa chapter 1. Mordekai akiwa kwa gate, ukumbuke in the mind anajua mimi nafanyia kazi mfalme mwenye ameoa nani? Esteri wetu. Ama mtoto wangu, anaweza kumwita mtoto wangu. Yes, kwa hivyo na njia nyingine ako na power, maana ako na mtu ndani. Katika huo ufalme ako na mtu ndani. So akiwa pale kwa gate sasa, akasikia wenzake wawili wakiongea venye walikuwa wamekasirikia mfalme, bwanake Esther, that is, na wakapanga vile watamuua. Hapo ndipo ninataka kutoka nje kidogo alafu nirudi. Wakapanga vile watamuua. Na wakapanga, naye Mordekai akasikia hapana.
Si mtoto mwenye nililea ataachwa bila mume, na tena mimi hawa watu ndio wameniajiri. So akaripoti hiyo case na alipitia kwa Esther, maana yeye ni mwelevu kwamba hatuwezi tukaenda juu, lazima tuwe na njia inaitwa protocol, lazima tutafute njia ya kufikia the boss. Kwa hivyo akapitisha the mjumbe, ikapelelezwa na ikaonekana ni kweli hao wawili wenye walikuwa wamepanga kuua mfalme wakauawa. Lakini sikiza hapa pale mwisho, in the same verse inasema hivi, and na jambo hilo lilipochunguzwa na hakika ikapatikana, hao wote wawili wakatandikwa juu ya mti. Hawa pia hayo sasa ni habari yenyewe, hayo pia yakaandikwa katika kitabu cha taarifa mbele ya mfalme. Inasema, kunasemekana Kiingereza inasema, and it was written in the book of Chronicles before the king. Niko pale sasa. Uniruhusu ni nje, ninaenda nje na ninarudi, although ni the same. Sasa niko pale. Mfalme alisikia yote na akasikia ni nani amenisaidia? Ni Mordekai. Ni nani aliniletea ripoti? Ni Esther. Na ikawa hivyo. Basi pale mwisho tunaona hakuna kenye Mordekai ataambiwa ama nini appreciatiwe, lakini kuna records kuliandikwa na ikawekwa pending. Ikakaa hapo, haijulikani kama amekuwa noticed ama itakuwa anje. Sikiza chapter 3. Nitaleta tu ujumbe 20 chapter 3 verse 1.
Esta 3 mstari wa kwanza. Baada ya hayo, Mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bini Hamedatha.
Sikiza. Baada ya nini? Sasa tuko pale. Baada ya nini? Ai, thutha wake maundu macio mekirwo ni Mordekai.
Mordekai.
Kwani unasoma Biblia aje? Mimi naisoma hivyo. Baada ya hayo. Kwani ni gani hayo? Kwani ni gani? Ni nini tumesoma juu yake? Ni ripoti ya Mordekai, ripoti poa ya Mordekai. After imeandikwa kwa kitabu, ni nani alichukua nafasi ya kuwa appreciated?
Haman.
We, lazima tufunguke macho hapa, tuelewe kwenye tuko na tujue venye tunakaa. Na nilimwambia kila mara ukiona tunasoma jambo, Jehova lazima awe ameisunguza, anaona hivyo ndivyo tulivyo. Nasema wengi wetu. Nirudi nyuma kidogo, I'm ministering. Ninajua nitasikanisha na nitaenda haraka, itakuwa tu nikaandiki kama kadakika. Ninajua hivyo ya kwamba nilikula tangu Monday, nikaisikia mpaka nikalia, nimelia karibu throughout the week juu ya hii. Sasa ninasema hivi, mwenye alifanya kazi ni nani?
Mordekai.
Kazi yake tu ilinotiwa somewhere kwamba Kate kwa sono ni ameperform well in Kate tusompreach na wewe.
English. English.
How many times imekuwa hivyo?
Many.
Then after that tunasikia ni nani anaingia kwa promotion?
Somebody else.
Thank you. Thank you. Many of us, nasema wengi wetu tuko hivyo. Kila mara nikihubiri wewe unajiita mkutano. Tunaachana na hao juu walienda, unaita yako. Unaleta ya? Kama ndio maana nimeleta kwa kiti ni mwalimu ya kwamba kila mara ananiambia, tunafanya hata natolea watoto sadaka sacrifice wakifanya mitihani, lakini utamsikia ndiye ako top.
Yangu.
Kwa English, yeye anafunza English. Hata hizi zingine yeye ndiye ana top. Lakini kupewa certificate na kujulikana ni nani? Usiseme. Nimepreach na keti ili tuende kwa hao wengine. Sasa ulete yako. Ulete yako. Sasa, ni wakati nilisoma hii chapter sasa and hii ingine yenye chapter 3 ni nani alipewa cheo? Tondu turora thutha ũcio. Baada ya hayo, gani hayo? Yenye Mordekai yenye alifa na ikanotiwa somewhere Mordekai alimsave mfalme.
Alifanya.
Yake ikaishia hapo. Kuandikwa kwa maandiko yes ni sawa, lakini yake ikaishiwa hapo. Unajua ilifanywa nini? Ilichukuliwa na Haman.
Sasa nikiwa pale sasa, mimi ninasema ni ufunuo, tafadhali usinipige. Nikufunuliwa. So nilikuwa ninaomba nikijiuliza, hata singependa kuresearch ate kwa simu, maana tuko na touch hapana, mimi na research mbinguni, maana the Spirit of God searcheth all things. Ni atuiragia. Roho atuiragia maundu mo. So nikiwa pale mimi nika search Mungu, okay, naweza kuchat kwa simu lakini sikuangalia kwa simu.
Mothe.
Mungu, ni kwa nini itendekee huu? Ni kwa nini unanipatia message kama hii niende nikapreach Sunday? Well, mimi nimewahi preach sana, najua na njia ingine. Ni kwa nini mimi niliona kitu yenye ilinishangaza on Thursday afternoon? Jioni, ikija jioni jioni mpaka tuseme saa 2 hivi, nilishikwa na usingizi mzito na nilikuwa nyumbani, na hiyo siku nilikuwa nimesema ya kwamba sitaenda mahali, nitakaa nyumbani. Mimi nikaenda kuomba, nikarudi kuomba, nikasema ya kwamba sitafungua maombi, wacha niende niombe, nisikize ni nini Mungu anataka. Nisikia nikiwa mnyonge, sina nguvu, ni kama nimegonjeka. So mimi nikasema wacha nijipatie time ya kusikiza mbinguni. Nikawa ninaombea hii message ya leo, alafu nilikuwa nawaombea one one, kila mmoja wetu pamoja nami, nikiombea kanisa, naombea message na mambo mengi. So nikiwa pale sasa, Jehova akafungua macho yangu ya kiroho. Nilimwambia na huko ndani tunakuwa na sikio. Kwa mioyo yetu tunakuwa, wakati uko usingizi mzito, Jehova anafungua hiyo sikio, anaweka message.
Nasikia.
So aliweka message gani? Niko pale, tafadhali utaniruhusu nitaendelea tu after this, maana hii yenye nanena juu yake ni pamoja na kenye niliona. Nikiombea hati Mordekai alifanya nini? Mordekai alifanya nini? None after that alipatiwa kazi, alipromotiwa, ni mwingine. Mbona? Kwani tuko hivyo kanisani? So mimi nikaona kifaranga, kafaranga kandogo hivi, tuseme nika mwezi na kitu, miezi miwili hivi, kalikuwa kaka brownish hivi. Before nione kafaranga niliona shamba. Shamba. So ninaombea kanisa, niliona shamba yenye ni very fertile. Noru, mugunda muroru. Lakini ulikuwa na majani yenye tunaita na Gikuyu kigoka. Ilikuwa imenona, imespread, ina spread kama sweet potatoes. Ina spread, lakini the soil yenyewe ilikuwa very fertile. Mimi nikiangalia the soil, tafadhali nilikuwa ninaona. Nikiangalia sasa ndani na ninaona the soil venye iko, hiyo majani venye iko, hiyo huwa tunailima by the way, tunaingoa. Venye iko inaendea hapo juu juu ya vile the soil is. Nikaona kafaranga somewhere pale, ka brown one, kanakuja kanakuja kanakuja, na kana mdomo very sharp, mdomo very sharp. Nikaona kwenye nilikuwa naona kuna majani na kuna soil yenye ni fertile, kameingia na kuna kitu kanaona kakachukua kitu kama kambegu na kanaingiza mdomo na huko ndani kakaingiza kakachukua hiyo kambegu na kakameza. Na nasema na ni kandogo. Sasa mimi nikajiuliza, na mwenye alikuwa naongea nami nikamuuliza, na hii sasa ni nini? Akaniambia hujui, hiyo kambegu ni visions, nisioneki.
Sione
Sioneki ndizo vision ama maono ya kwamba kana mesa nini?
maono.
Kana mesa maono ya watu. Ati kanaonanga kile kilinifanya nilina ninalia hata wa leo ni kwamba kanaonanga kule ndipo. Kwa hivyo kana macho ya kiroho. Of course, ukiona mtu ambaye anameza vision za watu juu ni mtu, by the way, si ati kuku nafikiri ati ni kuku ama ni jini, ni mtu. Ukiona mtu ambaye ako na uwezo wa kuona, ni mtu ambaye ako na macho ya kuona.
Kuona.
Tena mdomo kwamba anameza, ni kumaanisha ya kwamba tunaweza, ikiwa mimi ni wa upande ule sasa wenye ulikuwa wa kuku, nikiona pastor ako na maono fulani, ninafanya nini? Badala ya nimjenge aendelee, nikume.
Kumeza.
Sasa nikiwa pale sasa nikarudi kwa Mordekai ya kwamba unafikiria Mordekai ilimezwa na nani?
Hamani.
Si alisikia of course, eh? Jambo kama ya kukomboa mfalme na kusema ya kwamba ilitendeka, hiyo inakuwa news. Ingekuwa ni zile zetu saa 7, saa 1, ni kwamba mtu fulani fulani Reuben Kariuki katika Kirinyaga alileta ripoti ya kwamba watu wawili. Na Na ikawa inalipitiwa for many days, hata inaandikwa kwa magazeti. Kwa hivyo ilijulikana ya kwamba Hamani, na tena hakuwa wa huko Babylon. Alikuwa foreigner. Alikuwa mgeni. So hii yake ikame Yes.
Kamezwa.
We Haman, we Mordekai, utaachwa ukikumbuka nilifanya. Kila mtu alijua nilifanya. Na wengi wetu wako hivyo. Niliona. Wacha nirudi, maana wengi wetu ni wa kuona hapa ya kwamba siku moja niliona kwa ndoto, niliona, nilikuwa na maono fulani. Unasema nilikuwa, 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 na hakuna kufanya kitu. Kumbe ilimezwa. Twende kwa Haman mwenye kumeza maono ya nani? Nasema mimi nimeileta hivyo kwa wachache.
Mordekai.
Wacha nirudi kenye Jehova nataka tusikie siku ya leo. Nasema ni ya wachache wale ambaye tumesikia na tunaangalia na tunajiita mkutano, tumeanza sasa kuangalia. Nani huyu anameza kazi ya mikono yangu, maono yangu, promotion zangu ni nani? Kumbe kuna watu wanameza. Ikiwa wewe unakaa hivyo blindly ati Jehova alinena anga Jehova alikuposition, unjue ya kwamba huu si wakati wa kukaa hivyo. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna wengine wako na macho ya kuona kenye unapanga.
Amen.
Na ndio maana unaona watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Tuko chapter 3, twende kwa chapter 3 kindly.
Esther 3.
Ehe, tumesoma verse 1, twende verse 2.
2. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyowaamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waiharifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama. Maana alikuwa amemwambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana. Akaona si shani kumtia mikono Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo Hamani alitaka kuwaangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero.
Tufikishe pale kwanza. Huku umefikisha 8.
Nimefika 6 mwisho.
Nitaelezea huku kwingine ili tusishindwe na kuconcentrate, maana tutasoma maandiko kabisa siku ya leo. Basi tunasikia nini? Ya kwamba wakati alipewa promotion Hamani sasa, na uchunge amechukua kazi ya mwenye si yake. Hii kazi si yake. Hii kazi nasema si yake, alichukua ya Mordekai. Nasema ni ufunuo, usinipige. Nasema ni ufunuo niko nayo. Wakati alichukua kazi yenye si yake na akakalia kiti. Basi alikalia kiti kukiwa already kumetengenezwa sheria za kupiga nani? Mwenye ana maono sasa. Yes, sheria katika ulimwengu wa kiroho zilikuwa zinajulikana ya kwamba sitatengenezwa, siendelee na kufinyilia huyu, maono yake imeenda. Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema ni katika ulimwengu Wa kiroho.
wa kiroho.
Unajua wanajua, huwa wanaelewa. Sheria zinatengenezwa. Sisi ikatengenezwa, amri ikatengenezwa na ikapitishwa ya kwamba umekuwa mfalme. Yes. Ukipita pale kwa gate, wote wanakufanyia nini?
Wanainama.
Na sasa kulingana na kenye Mordekai, kulingana na belief, kulingana na sheria za Musa, maana alikuwa nazo hata huko Babylon, hastahili kuabudu ama kuinamia anybody. Kulingana na the 10 Commandments. Walikuwa wamefunzwa sana, ilikuwa ndani yake. Sasa hapa ndipo panakuwa na shida.
Kumbuka already yeye amefinyiliwa. Yesu ako kwa ile kazi yake ile tu, ile tu, ile ile ya kawaida. Mimi nitapreach na kiti sasa sana leo. Ile tu ya kawaida.
Kawaida.
Ako mahali penye si pake. Na njia ingine. Ako pale maana hana uwezo. Ako pale maana hana mtu labda wa kumtambua kenye anafanya. Hana mtu labda wa kutambua certificate zake. Ako pale, si ati ako comfortable. Akiwa pale sheria nazo ndizo hizo from the TSC zinamfinyilia zaidi. Jina la Yesu lipewe sifa. Nina preach na keti, nina preach na keti, ninajua utaleta yako hapo.
Amen.
Nilimrequest hivyo jana maana nilikuwa na message. So akiwa pale not very comfortable, sheria nayo ikamlalia kabisa. He? Afanye nini? Ako pale in a foreign land. Sheria imetolewa na mkubwa wake mwenye alichukua maono yake pamoja na mfalme. Basi yeye akaamini ya kwamba hata wafanye nini, simuinamii. Na ikawa hivyo. So shida inakuanga hapa sasa. Kusema kama I cannot compromise. Siwezi fanya kinyume na mapenzi wa Mungu, Mungu wangu. Siwezi nikafanya kinyume na kenye naamini na kenye ninajua. Even though ni sheria. But kwa wachache wale ambayo they are not strong in faith, wanaweza kusema ni sheria.
Ni sheria.
Oya, ni sheria ilitolewa. Si ni sheria ilitolewa? Yes, juzi kulitolewa sheria ya kukunywa dawa za nini? Si ni kama hiyo tu.
COVID.
Si ni kama hiyo direct. Sisemi ni mbaya, sitaki kuongelea hiyo. Hapana, sitaki hiyo, nimeipitishia tu hiyo. Hiyo ni kupitisha. Basi juu ilikuwa kwa kila mtu. So basi tunaona kwamba Mordekai akiwa pale sasa akafinyiliwa na sheria yenyewe na amri yenyewe ya mfalme na Haman. Ikaonekana kuna wengine walikuwa wanafanya kazi na yeye kwa gate, wakaona hai, sisi tunamuinamia mkubwa wetu akipita, lakini huyu Myahudi hainami. Vita yake ikaanza pale. Vita ikawa kubwa. Sasa iko kubwa na wale wanafanya kazi naye.
Naye
Yeah, maana yeye afanyi kama wao. Afanyi kama wao. Na yeye tena ameruka sheria, amekataa hizo sheria. Ikawa anje mmoja wao akaripoti the matter to the
boss.
Haman, yes, Haman the boss. Thank you. Thank you Keti, unajua Keti sasa anaenda mpaka huko sasa. Ndio maana anasema boss. Akaripoti. So wakati he was reported, naye the boss Haman akakasirika. Nani? Kwanza Myahudi. Ona venye anamdespise. Myahudi kwanza. Ni nani akose kuniabudu nikipita ama kuninamia nikipita? Akaripoti, akarudisha sheria tena iwekwe nguvu. Akarudi kwa mfalme. Na mimi nikiangalia ninapoendelea na kusoma ninaona kama mfalme sasa alikuwa amefika mahali ya kumpenda Haman sana. Na hata hakumuuliza ni tribe gani hiyo unasema juu yake, maana bibi yake alikuwa kwa hiyo tribe yenye ilikuwa inaripotiwa. So yeye aliambiwa kuna watu huku duniani, hata si mmoja. Sasa Mordekai akafanya hata wengine wateseke, ya kwamba kuna huku kwenye unatawala mfalme wetu kuna kundi at certain tribe, hata si ati inajulikana the jina, na si ati anajua Hamani, najua alikuwa anajua Esther ni nani. Na hawa hata ukitoa amri wanaipinga, wanaikataa. Na ni vibaya mfalme. So mimi ninakurequest tuwafanye nini? Tuwaue wote. Fanya hivyo. Na akapewa ruhusa na akasema ya kwamba kuna pesa zenye atatoa siwekwa katika hazina ya nani? Yes. Na ikasemekana na haikuwa pesa kidogo. Na ujue huyu si ati alikuwa mtu mdogo. Maana ikapitishwa na ikapitishwa na ikapitishwa. So wakati aliambiwa aendelee, nimewaweka mikononi mwako, basi alienda kwa haraka akaandikisha barua na lugha zote zenye ungeelewa, either ni ya Kikuyu, either ni ya Kiembu, either ni ya Kikamba, Kijaluo, we name it, lugha yako ilikuwa inamfikia kwa lugha yake. Kila mtu anafikiwa kwa lugha yake angeelewa ya kwamba this date ni amri imetoka wapi? Wayahudi wote watauawa. Sasa barua ni kila mahali, zinaitwa handbills.
Kila mahali inakufikia kwa barabara, ukienda kwa choo iko, ukienda kwa gari iko. Basi hivyo ilifikia kila mtu, ikamfikia Mordekai. Mordekai kusikia hivyo, yeye alitoka kwa gate, akaenda akatoa nguo zake za soja, akavaa magunia. Na hata wenye Wayahudi wenye walikuweko walisikia the habari na wakasoma, walifanya the same. Na kukawa na kilio. Akaenda kwenye alikuwa anafanyia kazi, ili inasemekana ni ya kawaida, pale pale kwa geti, lakini hakuingia. Akalala hapo akiwa na mangunia, hana nguo ya kazi, akilia, akisauti, akifanya sarakasi zote ili awe noticed. Kumbuka kuna mahali alifunikwa. Usisahau ya kwamba kuna mahali alifunikwa. This time round alikuwa anataka awe noticed. Kila mmoja wenye wanaishi katika hiyo huko Babylon wajue ya kwamba Mordekai kuna kitu amefanyiwa. Ikawa hivyo mpaka the report yenyewe ikafikia Esteri. Esteri sasa nakumbuka yeye ndiye the destiny connector wa nani? Mordekai ndiye the destiny connector, ndiye alimfikisha kule kwa mfalme. Ikamfikia. So naye Esteri akaambiwa, akatumana apelekewe nguo. Mordekai akakataa. Akasema hapana. Akatuma mtu mwingine aulizwe ni nini shinda. Kwa nini afae nguo za mangunia? Kwa nini unaniaimbisha? Akaelezea sasa. Na hizo the handbills ama barua asikuwa zimemfikia nani? Esteri. Akaelezea na akatumana hata na barua. Na akasema pia ningependa tafadhali uende uambie mfalme hii jambo isimame. So wakati Esteri alisikia hiyo yote na akaona hiyo yote na akakumbuka kulingana na sheria sasa, kuna sheria ya kwake ya kwamba haustahili kwenda kwa mfalme ikiwa hajakuita. Hiyo ilikuwa ni sheria. So mimi ninaona kwa wachache sasa, nasema kwa wachache, wale ambao maono yao imemezwa wanawekewa masheria mingi ili wafike kwa restoration. Unjue sasa kenye kimemezwa already kimetolewa kwa the original state. Ili tuirudishe pale, watapitia kwenye kutawekwa masheria na kuambia masheria ya kuwafinyilia. Ninawatia moyo ili usiseme ya kwamba hai mimi nitaachana na wokovu. Mambo mengine pastor anatuhubiria hapo, ni nani anaweza? Mordekai si alikuwa pale na Esther. Yes, and these things are common to the others. Na tunasikia kwa maandiko ya kwamba Mungu huwa anapima. Mbona hakuletea pastor, analetea Kate, analetea Ruben? Kwa nini? Si anapima? Yes. Si kwamba ya kwamba kenye unapitia kinapimwa juu mbinguni.
Amen.
Si ati kumaanisha ati wenye walikuwa wameenda Babylon ni Mordekai tu. Tunasoma juu yake. Kuna wengine hata tukisoma huko mbele, but kwa hii text tunaona Mordekai. Kwa sababu Mungu alipima akajua ya kwamba itatolewa ni sawa, itamezwa ni sawa, lakini itaenda process. Kisha itamrudia. So tutasikiza the process yake. Wale ambaye tuko hivyo, to encourage ourselves, tusikize kenye Mordekai walifanya na Esteri na wale wengine. Najua Jehova season hii lazima kurestore.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah. Maana we are in the year of restoration. Usikufe moyo.
Amen.
Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo. Wacha niimbe peke yangu. Jipe moyo katika Bwana. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo katika Bwana. Wewe umesoma lakini una kazi. Jipe moyo, jipe moyo, jipe moyo katika Bwana. Nimesikia kuomboleza, wacha nisiwataje. The more ninaimba kwanza nitakuwa ninawaimba sasa, si ati revelation vile ninawajua, hakuna haja. Ningeendelea nikifungua kitabu yenu. Maana leo nasema ni leo ndio kitabu yako inafikiwa.
Leo.
Leo ndio ile record.
Amen. Amen.
Namwambia ni leo.
Amen.
Nasema ni leo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Wacha nisilete kabla haijafika. Wacha tusikie the process sasa.
Keti hawa ananiambia niko chapter what? Unajua nimeimeza sasa, ninaifungua chapter after chapter after chapter.
Chapter 3.
Basi tunaona ya kwamba ikamezwa. Tuko pale kwanza, hiyo ndio the main message tafadhali kwa hii banda. That is the main message. Na hiyo ndio imetoka wapi?
Mbinguni.
Ni venye tumepewa na text iwe na nguvu. Na maana wengi wetu tuko pale, maono yetu imemezwa, na kuna watu wanaoperate nazo. Kuna watu wanaoperate na nyota zetu. Kuna watu wanaoperate na gift zetu. Kuna watu wanaoperate na pesa zetu. Siku nasema ni ya leo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Natangaza ni siku ya leo.
Amen.
Usisahau ukiwa ni season ya restoration, vitu zinaondolewa. Watu wanaondolewa.
Wanaondolewa.
Bado hujaona empty city, utaona. Itakuwa hivyo. Ili turejeshwe to the original Jina la Yesu lipewe sifa.
state. Amen.
Hallelujah. Kwa hivyo tunaona Mordekai sheria imetolewa. Sawa, kitu unaniambia unaendelea nami kwa haraka ama somebody very quick. Ambere, tuone Ambereas wenye wananiambia tuko chapter what? Maana ninaifungua kwa moyo. Ya kwamba tuko chapter Hatujatoka pale bado.
Chapter 3. 3.
Tuko pale kwa chapter 3.
Bado.
Tuko kwa chapter 3. Mimi nitafungua kwa Kikuyu ili niwe naona tu subtopics kwa haraka, maana keti tusiende pole pole, si ndio?
Ndio.
Isiwe more of prophetic than preaching.
Tumetoka.
Naomba siende pamoja, maana yote inatusaidia leo. Nasikia ikiwa tamu. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tuko pale sasa chapter 3, tumetoka kwa chapter 3. Tumemaliza, barua zimepeanwa. Tuko pale. Barua hizi ni za kufinyilia akina nani?
Mordekai.
Tribe ya
Mordekai.
Basi barua zenye zimetolewa za wengi hapa ni za kufinyilia wale wameokoka. Si mtu mwenye anakaanga hivyo. Na niyo. Wale wamekaa vizuri na nani?
Na Yesu.
Wale wamesema I cannot compromise.
Amen.
Nitasimama kama vile Biblia inasema.
Amen.
Jina la, ni wakati wao wa kutingizwa. Jina la Yesu lipewe sifa. So barua zikatolewa siko na sheria yake, amri yake ya kuwafinyilia, na ikawa hivyo. Basi chapter 4 inasema nini?
Chapter 4.
Usiseme ninafungua, iko kwa moyo sasa, nafungua kwa moyo ili tusikae sana. Tunaona sasa Mordekai akiomba usaidizi, na wengi wetu tumefika pale. Wengi wetu ni wale wanataka sasa kusaidia. Maana wakiangalia na macho yao wanasema, nasikia in the spirit wanasema, ni nini sijafanya? Jina la Yesu lipewe sifa. Hao watu wamelia, wamelia mpaka sasa walii. Kuomba ni ile tu kama nitaongezea leo, karibu akae sasa bila maombi. Lakini Mungu wetu anaisikia, ukumbuke imeandikwa somewhere. Ni venye wewe uko kwa process ya restoration. Jina la Yesu lipewe sifa. So Mordekai naye akapasa sauti aombe nini? Usaidizi. Ninasema ya kwamba Keti amenifanya nikozeni, nimeruka huku kitambo. Huku nimemalizana nayo Keti kwa haraka. Hii nilikuwa nimemaliza. Akaomba usaidizi, wakaongea na mtoto wake mwenye alilea, na wakawa na dialogue. Yes, niko pale, niko chapter 4. Wakawa na dialogue. Esther akasema yake, Mordekai anasema Imagine kwenye unaenda kuomba usaidizi na mtu mwenye unaona huyu hakika nikimwambia yeye atanisaidia.
yake.
Mimi nikifika pale, mimi niko na kitu yenye ninataka kuambia wachache wenu ya kwamba Mordekai hakuwa mjinga. Mbona hakuenda kwa wenye walikuwa kwa gate? Kwa nini? Kwa nini hakujipeleka kwa mfalme na alikuwa ameajiriwa na mfalme? Ama aambie mtu mwingine? Issues zingine zenye tunakuwa nazo wakati zinatupata, naomba tafadhali funguliweni macho. Wakati unapatwa na hiyo issue, keti chini ulize Mungu, hii ni ya chini ama ni ya juu? Yes.
Amen.
Yes. Kuna ya kupelekea caretaker. Si ni kweli?
Eh.
Yes, ni kweli. Kuna yeye ya kupelekea chairman ako hapo. Kuna ingine ya kupelekea mwenye anachota maji.
Aliketi chini akajua hii inastahili kupelekwa kwa higher authority.
Authority.
Yes. Maana yenyewe pia ilikuwa juu. Yes. Shida yenye tuko nayo ni kwamba tukipatwa na vitu zetu zikienda, tuna the challenge is, na umerealize kwamba imeenda, unapelekea nani ripoti hiyo akusaidie? Ni nani unashare na yeye sana? Jina la Yesu lipewe sifa. Ni wa kumeza mashia rabo.
Amen.
Maana wengi wetu tumekosa maarifa, tunapelekea mtu wa kumeza akiwa namba Yes.
1.
Niliamuka nikaota hivi. Utawahi kiona. Wengi wetu wanakuanga huku mbinguni wakiona, lakini kupokea ndio shida. Kwa nini? Uliamuka ukaambia nani? Kifaranga. Naye anaonanga the fertile soil. Hiyo crust. Labda ungoje process ya kama leo sasa Mungu aanze kunena nawe, aya, kumbe ndio maana na niliambiwa the date fulani sikuipata.
Restoration.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Watu wa Mungu wanapotea kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
Tuko chapter 4, keti usisahau. So wakafanya dialogue, nafikiri nimesaidia mtu sasa ya kwamba lazima upime issue yako. Lazima upime maono yako. Ni inapelekwa wapi? Sasa ni sawa ilienda, ni sawa ilienda na tumekubali ilienda. Ni nani huyu anaweza kukusaidia? Maana umefika mwisho na unasema uwezi tena. Hujui venye wewe unaweza kusaidika. Basi tuliona Mordekai alijua ni nani, na wakawa na dialogue, wakaongea, mmoja analeta point yake, huyu mwingine yake, wakandiva. Ninataka kusema ya kwamba at times before tufike kwa destiny zetu, kukemea sio dhambi. Sio dhambi. Ya kwamba Mordekai alimkemea nani? Esther. Akamwambia kataa. Ujue ukikataa wakati huu utakufa na usaidizi utatoka kwingine. Ya? Si ungenichukia? Ningekwambia hivyo keti, si ungenichukia? Ungeenda ukisema pastor alisema utakufa. Nakwambia hiyo kanisa sitaingia. Pastor alisema, hukusikia kio venye alikuwa anacheka pale mbele, alikuwa anajua kenye anasema. Alikuwa anajua tu wewe nilikuwa nakukemea uamuke kiroho.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
And open rebuke is better than hidden love.
Love.
Jina la Yesu lipewe sifa. Nilisoma mahali pengine nikasikia wale ambao wanakubali kurebukiwa wanaendelea wakishine. Na wale ambao wanakataa kurebukiwa wanaendelea wakifanya nini?
Kienda chini.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo tutoke hapo siku ya leo. Itakapofika mahali ya kwamba upokee sasa rebuke from anywhere, whoever atatumiwa na Mungu, uipokee venye iko. Najua ni chungu, lakini ujue anakutoa kwa gunia. Uanze kuona vizuri. Akamwambia usiponisaidia, usipotusaidia wakati huu, ujue utakufa. Ni Esteri anaambiwa, lakini usaidizi utatoka na njia ingine.
Amen.
Tusitegemee watu. Yes.
Amen.
Ati kwamba kuna position real na sisi tuko chini. Tusitegemee.
Watu.
Ukiona hataki kukusaidia na hataki kukusaidia, endelea na kuitisha usaidizi wako kutoka juu mbinguni.
Amen.
Aha, naomba tusimame. Nainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Kanisa tuinue macho yetu, tutazame, tutazame milimani, msaada wetu watoka wapi?
Msaada wetu katika Bwana. Tuketi, tuketi. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Tuketi, tuendelee kidogo. Songe, nafikiri tuko halfway na ninajua tutamaliza. Basi tunaona ya kwamba wakaongea, wakaongea, wakapelekana, wakapelekana. Kisha ile limbiuku ikamweza nani? Esteri. Yes. Yes. Niambie sasa Mordekai. Najua wewe ndiye ulinilea. Yes, ninaendelea na kukuheshimu. Akaambiwa utafanya hivi. Wakaongea sasa, wakaongea, wakaongea, naye Esteri akapeana yake final. Maana yeye ndiye ako juu. Akamwambia basi nimekubali, though inanifinyiria. Nimekubali though, na ninajua wiki hii kuna wengine labda hata nimeongea na wao messages zenye nawapa sinawafinyiri, sinawafanya nini? Lakini imetoka wapi?
Sinawafinyilia mbinguni.
Ya kwamba ilimfinyiria. Ilimfinyiria, lakini akakubali. Lakini akasema basi nitaenda with this condition. Nitaenda na condition hii. Na wengi wetu ni, mimi ningekuwa ni mimi ni wewe, ningeomba nisikize hii condition nijaribu wiki hii. Yes, na nitakuweko. Mimi sina shida ukiniambia tushiriki na wewe kwa hiyo. Akamwambia mimi nitaenda. Na ujue mfalme ikiwa hujaitwa na wewe na yeye unaweza kukufa any time. Lakini
Umesikia?
nimesikia. Basi itana kote Susa, Wayahudi wote wafunge siku ngapi?
Tatu.
Usiku na mchana bila kukula na kunywa. Na mimi Esther pamoja na mamenzi wangu, watumishi wangu, tutafanya vile vile. Kisha nitaenda na nikuriski this time. That is all about restoration. It is full of risking. Kuna pati inafika iwe ni kuriski, unachukua hatua ya imani.
Polisi.
Jina la Yesu lipewe sifa. Si wewe sasa, ni mwenye ako kwa authority.
Odhori.
Basi hapo sasa lazima na wewe muwe kuna mahali mmeshikana. Yes. Yes. Jina la Yesu lipewe sifa. So enda uambie siku ngapi?
Amen. Tatu.
Siku ngapi?
Tatu.
Usiku na mchana. Hakuna kukula ama kunywa. Muniombee. Sasa si kuombea watu wasikufe. Si kuombea Mordekai endelea na kukaa na nguo zako na kule. Sio. Wanaombea nani?
Esther.
Wanaombea Esther apeleke hiyo issue kwa nani?
Mfalme.
Haleluya. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ikawa ndio final.
Amen.
The dialogue ikafika pale na ikawa kila mmoja wao ako comfortable. Mara hiyo wakaingia kwa fasting. Siku ya kwanza, ya pili, ketu wewe unaniambia niko chapter what? Aya, ama mwingine hawa ananiangalia na huko. Ya pili, ya tatu, sijui niko chapter what sasa. Ya nasema na siku ya tatu haikuwa imeisha, haikuwa imeisha, akachukua hatua ile liu ya imani.
Ya tatu.
Na ni nani huyu anachukua? Si Mordekai tafadhali. Kumbuka Mordekai ako kule kwa ngeti na mangunia akiomboleza, lakini ako kwa maombi. Na wale wengine wote Wayahudi. Siku ya tatu nasema yeye mwenyewe akachukua akariski. So one time tulihamisha mtu, Ruben, I wish you can remember hiyo roli yenye ilikuwa mbele yenu, tukihamisha huyo mtu alitoka na huku, ilikuwa inasema nini? Take the chance or yes. Maana life is full of yes, ni kurisk, ni kurisk.
This.
Ni kurisk. Kuriski sijui ni nini na Kiswahili sasa leo ninaongea Kiingereza kingi, sijui stahili hata na stahili kuchanganya kila mtu aelewe.
Police.
Kuriski ni kufanya nini?
Kujihatarisha.
Yes, yani unajipeleka mahali kuna hatari ili ukomboe mtu. Basi tunasikia kwamba siku ya nini?
Tatu.
Nasema siku ya tatu hajakula. Sijui kama tumewahi enda hiyo dry. We, haikuangi mchezo hiyo. Ikifika hiyo nasikia ya tatu, unaonanga kama kule kwa ngeti kuna metameta.
Kuna tusiringi hivi tunakunja kuja kidogo, na ni siku ya tatu, acha na ile ingine ya kukunywa, hiyo tunaweza kuenda months na months, lakini hiyo hata tatu nne hivi wewe, lakini nayo ni cost yake, kuna mahali inagusa Mungu. So tunaona ya kwamba alienda, yeye alivaa, hakuenda hivyo ati juu ni bibi ya mfalme ati atamuona amjue. Alikuwa anafuata sheria. Alifuata nini? Alivaa nguo ya queen. So akaingia kama queen, na ujue ni kurisk, na hakuenda akiwa ameingia kwa mfalme, alifuata sheria. Kuna mahali walikuwa wanasimama. So wale wengine wanamuombea apate kibali asiuawe, maana akiuawa hii barua lazima iende through. Ile ingine ya kuua Wayahudi lazima iende through. Ako pale sasa, tumuone na ujasiri wake akiwa amepewa neema na Jehova. Kumbe kuna backup ya fasting. Ona vile fasting inafanya wapendwa. Kuna kile fasting inafanya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Haleluya. Wacha watu wakanyange maombi, lakini mimi najua kuna mahali inafika inagusa Mungu.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Akaingia akakaa pale nje, hakuenda direct. Angonjee aitwe ama akufe. Kwisha. Hivyo tu aliingia pale. Ujue kuna watu wanamuombea hata na yeye ako kwa maombi. Mfalme akamuona akafutiwa na yeye. Akigwa mwenda akasikia he ali, na anajua kwamba hajamuita, ujue amevunja sheria. Ni nini inaweza kuvunja sheria Kate? Hizo zenye umeandikwa nyingi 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 nyingi.
Maombi ya fasting.
Thank you very much. Maombi ya fasting. Maombi This time we involve higher authority.
Ya fasting.
Sina covenant prayer. Thank you very much. Basi alifika pale akakubalika. Akakubalika.
Kubalika.
Sijui kama kuna mtu katikati yetu kila mara anapoenda kwa ofisi anakuwa rejected. Kila mara anapoingia mahali na anajua hakika niko karibu kuingia anakuwa rejected. Sijui kama kunaye katikati yetu. Jibu iko siku ya leo ya kwamba maombi ni jibu.
Amen.
Maombi ya fasting ni jibu.
Amen.
Na si ati ulenge kingine na huko kwa maombi unalenga kukumbali, unalenga favor, unalenga favor, kukumbalika.
Kukubalika.
Basi tunamuona akakumbalika, akanyoshewa hiyo fimbo na akaingia, akaulizwa, unataka nini my queen? Hata ikiwa ni half of my
Kingdom.
kingdom nitakugawia, sema. Naye alikuwa very wise. Sijui tuko chapter gani Kate?
5.
Tuko chapter 5. Very very wise, very very wise. Very hakuenda akiwa ameongea tu. Kumbuka hakuwa amemaliza maombi. Maana maombi yenye umesema ni 3 days, unastahili kumbreak juu umeanza kuona kupenya. Wewe ati umeona kamlango kawingu, alafu imbreak, Jehova hata amesikia nini? Lazima ufike pale mwisho kwenye mliagana na Jehova. Basi maana ilikuwa ni the third day. Tuende chapter 5 Kate. Akasema nini?
Ikawa siku ya tatu, Esther alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme, kuielekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme ameketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme, kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomuona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia, akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia, Malkia Esther, wataka nini? Nayo ni haja gani uliyo nayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Esther akasema, mfalme akiona vyema na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Basi mfalme akasema, muhimize Hamani ili ifanyike kama Esther alivyosema.
Aha, tufikishe pale, tutaendelea. Kumbuka tuko chapter 5 ya kwamba akasema kenye angetaka ni kwamba Mfalme bwanake sasa na Haman. Kumbuka Esther ni very wise, anakumbuka anaita the enemy. Lakini hata ileta before amalize maombi. Yes, sasa shida yetu ni kwamba tukiwa katikati ya maombi tuone kama kuna dalili tunaleta jibu, ama tunaenda kujitafutia jibu. Maana tunakuwa very patient. Very patient, tunashindwa na kungonjea. Shida ni kushindwa na kungonjea. Pastor tuimbe. Je, unaweza kungonjea kidogo?
Na kucheleweshwa sikunyimwa.
Kai. Je, unaweza kungonjea kidogo? Mekusudia kukubariki.
Hayalinganishwi na
Oh, Mungu amekusudia kukubariki dada yangu.
Mungu amekusudia kukubariki.
Usichoke.
Mungu
amekusudia kukubariki. Nasema
Mungu amekusudia
kukubariki. Jioni Mungu amekusudia kukubariki dada yangu.
Mungu amekusudia kukubariki.
Je, unaweza kungojea kidogo? Kwani Bwana Yesu amekusudia kukubariki. Je, unaweza Nani huyu anaambiwa?
ngojea?
Hiyo ya kungojea kidogo, hata ikiwa uko kwa fasting, hapo ndipo tunatokea. Tunatoka before tufike kwa restoration. Maana Jehova labda alinena na wewe, alafu unaenda kuambia mtu fulani, Jimmy, niliambiwa hivi, na bado unagongwa mpaka fasting inaharibika. Jina labda ustati ya this week. Jina la Yesu lipewe sifa. Kuna kungojea, kuna kungojea. Ona hatua zenye Esteri anatufunza ya kwamba kwanza alienda akasimama wapi? Angonje kama atapata kibali. Hata ikiwa yeye alikuwa queen. Akangojea akaitwa. Wakati aliitwa tena ni kunyenyekea, kunyenyekea. Nikiwa nimepata kibali mbele yako mfalme, ninaomba muje kwa karamu yangu jioni mkiwa na nani?
Na Hamani.
Yes. Akawaita jioni hiyo. Ukumbuke hakuwa amemaliza fasting, ilikuwa the third day. Akakunywa, akakunywa, akakunywa. Si yeye, nasema Hamani na nani? Sasa mfalme akiwa na furaha yote ya kunywa, akamuuliza sasa unataka nini my queen? Akasema tena, ikiwa nimekubalika machoni mwako my lord, naomba mkuje ke?
Kesho.
Hawa amemaliza nini?
Fasting.
Sikia. Hawa amemaliza nini?
Fasting.
Jina la Yesu lipewe sifa. Don't defile fasting, si ya mchezo. Ikiwa umeambiwa ni siku 5, kwanza malizana na siku hizo. Shughuli zingine wachana nazo. Safari zingine, visit zingine wachana nazo. Jina la Yesu lipewe sifa. So akamalizana na fasting, wakaenda nini?
Amen.
Akangojea kesho. Before that, we are in the same chapter. Before that, Haman sasa akaachana, hiyo ikaisha. Haman akarudi kwake akishangilia. Akaita wale marafiki, we are in the same chapter. Marafiki na bibi kuelezea, nakwambia leo. Unajua leo? Leo ni leo. Namwambia kenye kilitendeka. Ya kwambia, akasema leo ni leo, hata niliitwa na bibi yake nani? Akaelezea, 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 akaelezea. Sio ndio ilikuwa hivyo? Akiwa na furaha. Akiwa na furaha, ako na furaha. Akiwa na nasema ako na furaha mingi. Akiwa na hiyo furaha yote, basi tunasema nini? Keti tusomee kidogo.
Na 9.
9.
Basi Hamani alitoka wa moyo. Lakini Hamani alipomwona Mordekai mlangoni pa mfalme, ya kwamba hasimami wala kutetemeka mbele yake, alijaa ghadhabu juu ya Mordekai. Walakini Hamani alijizuia, akaenda zake nyumbani kwake.
Akatuma kuwaita rafiki zake na Zereshi mkewe. Naye Hamani akawasimulia habari za fahari ya mali zake na wingi wa watoto wake, nayo mambo yote pia ambayo mfalme amemfanikisha katika hayo.
Tufikishe hapo kiti ili tuende kwa 6 nikimalizia kuelezea ya kwamba akaelezea akiwa na furaha. Wengi wetu tukiwa excited tunatoanga yote hata yenye haustahili kutoa bila kujua labda unaambia kifara. Yes, bila kujua kama unaambia kifaranga inameza. Inameza. Kwa hivyo akasema, lakini hata nikitoka kwa hiyo party niliona Mordekai hawezi akaniinamia. Basi kumbe ni hivyo. Wacha tu sasa tulete solution yake ya mwisho. Huyu Mordekai akaambiwa atengeneze mti ya kumfanya nini?
Kumua.
Yes. Na ikawa hivyo na ikatengenezwa. Then chapter 6 tuende 6 nimalizie pale, huko kwingine itaelezea.
6.
Sasa mti imetengenezwa ya nani? Na ngojee kesho aende aombe ruhusa, aweke nani pale?
Mordekai. Mordekai.
Aya, usiku huyo nini kilitendeka keti? First, soma tu verse 1 peke yake. The same same night. Kumbuke maombi imefanya nini? Imeisha sasa. Inaisha the same same night ya usiku huo.
Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwashogea Bigthana na Tereshi, wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikono mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna lililofanyiziwa. Mfalme akasema, yupo nani behewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, aseme na mfalme, ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani. Mfalme akasema, na aingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia,
Tufikishe pale, naomba tusimame kidogo ili nielezee tukiwa tumesimama, kwa wale wataweza kusimama ili tusilale. Hii ni very important. Najua kuna watu wameteseka sana, mimi najua hivyo. Na kwa position zenye wako saa hii, the hali yenye wako saa hii si yao. Hata vita yenye wanapigana saa hii si ya wanapigana ya mwingine.
si yao,
Ni mtu tu alikuja akaswaru amani. Yes. Aliswaru amani. Nasema kuswaru ni kumeza, eh? Amani yenye ulikuwa na aliswaru kenye ulikuwa una enjoy na akaimaliza.
nayo.
Kuswaru sasa ni kumaliza. Nasema ni kumaliza. Kuna mtu ambaye anaishi maisha ya mwingine katikati yetu. Mimi najua hivyo. Na leo nasema tunaondoka.
Amen.
Leo lazima watutapike.
Amen.
Jina la Yesu, jitayarishe na ufungue moyo wako na uamini. Hapa ni kuamini.
Amen.
Nasema hapo ni mambo na kuamini, ni kuamini.
Amen. Kuamini.
Ukiamini itatendeka leo.
Oh.
Nasema ni leo.
Ni leo.
Mungu wetu hawezi akatayarisha the whole book ya Esther iwe ati hakuna mtu leo atang'oka nayo. Kuna preparation iko juu mbinguni na itatendeka leo. Nasema itatendeka leo.
Amen. Amen.
Nasema utashughulikiwa leo.
Amen.
Kwamba tunaona Mordekai akumuinamia nani? So akaenda nyumbani kidogo tu, simama tu kidogo nimalizie hapo, ni tamu sana ili usilale. Ya kwamba Hamani akaenda nyumbani akiwa anasikia vibaya na akapewa kenye atafanya, akatengeneza mti. Usiku huo ninasema si iwe tu labda ilikuwa ni ya jana. Naomba tu Mungu akubali iwe ni ya jana. Kumbe kunakuwa na usiku mmoja ambaye Mungu anabadilisha maisha ya mwanadamu.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Na kufariji wewe, ndio kufariji, ndio kutie moyo.
Oh yes.
Ujue kuna siku moja itafika. Kenye kilimezwa, Yesu, kenye kilimezwa kitatapikwa.
Amen.
Nasema inaweza ikawa ni leo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukiamini nasema itakuwa ni leo. Nasema iwe yako. Jina la Yesu lipewe sifa. Kwamba wakati ilikuwa sasa ni mwisho wa Mordekai.
Amen.
Mwisho kabisa, mwisho. Mwisho, na najua kuna watu wako kwa hedge. Leo najua kuna watu wanasema nimeachilia. Najua kuna wao. Wakati ilikuwa kama hiyo siku. Naye Mungu mwenyewe ni nani? Akafanya mfalme akose usingizi. Mbona hakuangalia kitabu ingine? Kwa hivyo ninakwambia wewe ambaye umekufa moyo, ujue uko kwa list.
Amen.
Ni bado haujafikiwa.
Oh yes.
Nilimwambia hapa, niliona watu wa line up kufika, wale ambao wameendelea kwa miaka mingi, na ilikuwa ni nimesikia maombi yako, unapita unapokea. Inaweza ikawa siku ya leo Jehova atachagua wachache ambao wataambiwa ni leo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Oh yes.
Haleluya. Ya kwamba usiku huyo nasema ni usiku kama wa leo. Masia ribayando. Inaweza ikawa ni siku kama ya jana na wewe ukawa umefikiwa. Kuna mtu amefikiwa leo. Nasema kuna mtu amefikiwa leo. Nasema kuna mtu amefikiwa leo. Masia raboyanda.
Nĩguo Ngai.
Masia raboyanda. Nasema kuna mtu. Ai, iwezi ikawa ni ya bure. Kuna mtu.
Ni kweli.
Nasema kuna mtu katikati yetu. Na hisi kuna mtu katikati yetu. Jina la Yesu lipewe sifa. Usiku huyo ya kwamba kulikuwa ni mwisho wa Mordekai, usiku huo ikawa ndiyo mwanzo wake. Sakatalibazo. Ikawa ni mwanzo wake. Yes, ikawa ni siku ya kurejeshwa.
Yes, Lord.
Ikawa ni siku ya kurejeshwa, ikawa ni siku ya kukumbukwa. Jina la Yesu lipewe sifa. So, kumbe inakuwa hivyo keti.
Amen.
Kumbe inakuwa hivyo.
Amen.
Wacha wakukanyange kabisa. Kuna siku itafika kule TSC kusemekana wacha aondoke sasa.
Nĩguo. Amen. Amen. Yes, Lord.
Nasema hivyo.
Oh yes.
Jina la Yesu lipewe sifa. Na ni siku ya nasema ni siku ya kuondoka. Leo ni siku ya kuondoka.
Amen.
Mahali walituweka ni siku ya kuondoka. To go back to our original state.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes, Lord.
Hiyo jambo ya kuondoka ikamsumbua mfalme. Na ninajua Mungu wetu siku ya leo kuna mahali atafungua. Shaka ya ndolima. Nasema hivyo, ikasumbua mfalme, akasumbuka, akakosa usingizi, akakosa usingizi, akakosa usingizi, mpaka akasema na niletewe kitabu. Kumbe kuna kwenye tunaandikwa. Kwa nini unakufa moyo?
Amen.
Kwani kuna mahali uliandikwa. Kuna mahali uliandikwa, au kusaulika. Mpendwa, au kusaulika, au kusaulika.
Nĩguo Ngai.
Kuna mahali huko haikuwekwa kwa dustbin. Kuna mahali huko mbinguni. Jina la Yesu lipewe sifa. Aletewe kitabu. Mbona hakuletewa ya Karemi, aliletewa ya Mordekai? Ninasema hivi, siku ikifika wapendwa, jina lako halitakosewa.
Amen.
This time haitamezwa.
Nĩguo.
Itafika siku ya kukumbukwa na Jehova.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo ikafika siku akasema na kitabu iletwe. Ile tunaandika mambo ya nyakati. Ni nyakati keti eh? Chronicles, ni nyakati. Akafungua tu uri masia. Peji ya nani? Peji ya nani? Nasema peji ya nani? Nasema peji ya nani? Jina la Yesu lipewe sifa. Nasema itendeke kwa mtu hivyo leo. Itendeke kwa mtu hivyo leo. Nasema itendeke kwa mtu hivyo leo. Jina la Yesu lipewe sifa.
Lord.
Najua tumepigana vita, lakini imefika mbinguni.
Amen.
Vita yetu imefika mbinguni.
Amen.
Hatuwezi tukakaa na Mungu tunakataa kucompromise, alafu tunaendelea na kufinyirika. Nasema vita yetu imefika mbinguni. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Kufungua akakuta hapo ni kadhiri ni nani?
Waruguru.
Uriba seketeando.
Amen.
Naye wakati ule ule tuketi sasa, najua hiyo huwezi ukasahau. Ai, ukitaka kulala nitakuwa nimefika. Restoration hatujamaliza, usilale. Hatujafika, haujapewa kitu bado. Ehe, kadhiri ni Waruguru akafiki?
Akafikiwa.
Basi ni nani wako kule nje? Tulimfanyia nini? Akauliza wazake, tulimfanyia nini wakati mwaka wa 2020 the regional akawa ndiye number 1. Ehe, twende yote, twende yote, twende yote. Barua hizo zilipewa nani? Nani alipatiwa promotion? Hakuna. Ama labda wakasema ni kama Na hakufanyia hiyo, ni venye tu alikuwa anafunza na yeye.
Mm. Wow.
Ni alipata nini? Promotion. Basi lakini kwa record hiyo, kwa record hakuna mtu.
Promotion. Mm.
Na ninajua hivyo.
Mm.
Mbinguni iko hivyo.
Amen.
Mbinguni hii yenye inachukuliangwa hapa, si mbinguni kuna kitu. Mbinguni inaachwa ikiwa ni yako.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Rekodi za hapa ndizo zinajazwa wengi na kufiksiwa watu.
Mm.
Basi tunaona kwamba akauliza ni nani ako nje? Wakati ule the kafaranga ndiye alikuwa ameingia kumeza zaidi.
Wameingia.
Sasa Hamani akawa ako nje, akinja kuripoti sasa apewe ruhusa ya kuua nani?
Mordekai.
Kukasemekana ni Hamani ndiye ameingia tu saa hii. Akaingia na watu wanajua mambo na mti sasa. Akaeleze, akaulizwa kuna mtu ninataka ku appreciate leo, alisaulika. Ni mtu mwenye alisaulika, alinitendea hiki na kile kingine, ungetaka afanyiwe nini? Kifaranga unajua kazi yao inakuwa nini? Selfish. Na huyo si mwingine ni mimi. Huyo si mwingine ni mimi.
Ni mimi.
Kwa hivyo nitaipeleka juu mpaka dunia yote itajua ni mimi. Akaipeleka juu, akaipeleka juu. Avalishwe nguo ya mfalme, apeleke farasi ya mfalme, awekwe pete ya mfalme, aende akiimbiwa huyo ndio. Aha, yote tunajua the story. Fanya hivyo kwa Mordekai. We. Chini kwa chini imeanza. Yes, na inatendeka hivyo.
Amen.
Wiki hii itakuwa ni hivyo.
Amen. Amen. Amen.
Nasema na nimepitishwa mbinguni ya kwamba wiki hii itakuwa ni hivyo.
Amen. Oh yes.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Niguo Ngai. Amen.
Kumbe tutapepwa. Wiki hii nasema tutapepwa, tutavalishwa, tutaimbiwa, tutasifiwa na wale ambao walitumeza.
Amen. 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 Niguo Ngai.
Rika tarabu seke.
Oh yes.
Nasema hivyo maana tuko season ya kutapikwa.
Mm. Mm.
Hatutaruhusu.
Mm.
Hiyo kwangu nimenena na Jehova wiki mzima ya kwamba sitaruhusu. Sitaruhusu. Usiruhusu hata wewe.
Amen.
Ningependa hata tukiachana huku uende uangalie ni nini hiyo ilienda.
Mm.
Ilienda na nani? Wewe usimchukie. Siku yake itafika na kukubeba.
Mm.
Jina la Yesu lipewe sifa. So akaambiwa enda ufanye Mordekai hivyo.
Amen.
We, unaona venye watafanyiwa sasa?
Mm.
Enda ufanye Mordekai hivyo. Mwingine akasema na hata ikafanyika nini? Akasungusa nani?
Mordekai.
Alisungusa nani?
Mordekai.
Unasikia aibu hiyo nayo? So after kummalizia na kumrudisha mahali alimtoa, akaenda nyumbani na aibu. This time hakuangalia kama anamuinamia. Nani alikuwa mheshimiwa that time? Ni Mordekai.
Mordekai. Mm.
Akaenda nyumbani na aibu akiwa amejifunika nguo. Enda soma that chapter. Akaenda akaelezea tena the friends na nani? Na bibi yake.
There.
Akamwambia, we, ukiona umemfanyia huyu Myahudi hivyo, kesi yako ni hata iko hivyo hata juu mbinguni. Kuna kesi za wengine wenye walitumeza inaisha leo.
Amen.
Nasema inaisha leo. Na mbingu ijue hivyo ya kwamba kesi yao inaisha leo.
Amen. Yes.
Kenye wametupangia kwa muda mrefu inaisha leo.
Amen.
Basi ikawa hivyo.
Amen.
So akielezea, akiwa pale anaelezea na huzuni mwingi, akiambiwa oi, hii ndio siku yako. Akakunjiwa na wale the soldiers sasa, wale wanakaa kwa mfalme, ya kwamba unaitwa kwa haraka muende kwa party ya nani? Esteri. Unaitwa haraka, siko chapter 7 nafikiri.
6, 7.
Unaitwa kwa haraka, tuende party ya nani? Ako pale sasa, kumbuka ako na aibu, anaenda kwa party akiwa na aibu. Wakiwa pale, Esteri akawapa kenye aliwape, akaulizwa na mfalme tena, my queen, unataka nini? Akamwaga yote. Siku ya restoration ikafika peacefully. Kumbuka, it's a process.
Amen. Mm.
Unaona venye nafanya kidole? Si one time ati uamuke unakuta ndio hiyo, lakini ikiwa ni neema ni sawa, lakini yenye ninafunza this time ni process. Process ni rere karugendo. Don't quit.
Amen.
Usikufe moyo, bado haujafikiwa. Labda uko pale pa kuwekewa mti sasa. Miti yenye tunafanyangiwa huku sisi locally ni tuchawi, tumaji, tusumfi, nini. Anaombewa na hapo, enda umwekee wapi? Enda uchukue nguo yake, mpatie pesa hii ikiwa imetengenezwa. Hiyo ndio yeye, tuko pale. Wengi wetu nyinyi, sisi, mimi, nyinyi mko pale, wengi, nasema wengi wenu. Hata hiyo haitafaulu. Hata hiyo nasema haitafaulu.
Amen.
Wacha waende mara nyingi sana, haitafaulu.
Amen.
Kuna kwenye tunakumbukwa mbinguni.
Amen. Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
So basi Esther akasema yote.
Kisha akasema na adui ndiye nani? We!
Hamani.
Akaletwa tu karibu, si ati kusina akitafutwa akiwekewa miti, ni kuletwa karibu na judgment.
Oh.
The judgment yenyewe ni ate ni nani?
Oh.
Akamwaga, hata alikuwa anataka kufanya hivyo. Maana mfalme alikuwa mlevi, akatoka nje juu ya kustuka. Na akamwambia hata mimi mfalme, mimi bibi yako, mimi ni wa hapo. Akatoka nje, nafikiri akakonjoa, akarudi. Akakuta sasa Hamani. Sasa nakwambia siku ikifika imefika. Ana mbegi akiwa kwa miguu, mfalme akamistake juu ya ulevi, akaona ni kama anataka kumkisi. Si ni mambo ya Mungu tu.
No.
Hii ni mambo ya Mungu. Hata kumbe anashika bibi yangu. Ndio hiyo hiyo. Hata amemtengenezea Mordekai, siri ikatobolewa. Apelekwa kwa hiyo mti. Ana ndio maana watu wa deliverance sipendangi sana mimi. Lakini nasikia kuna fact wanasema back to the sender.
Sanda.
Waliitoa hapo. Na ile ya Danieli back to the sender ni hiyo hiyo ilitoka hapo. Sipendangi sana, so sometimes naweza kuitumia those in good. Back to the sender na ikaisha hapo. Kutoka hapo chapter ya mwisho na yenye sitasoma, nafikiri ni kuelezea juu ya time. Najua nikana walimu hapo wananiangalilia time wanashindwa. Ukielezea chapter yote unafikiri ndio tutashika. Najua nilisoma hata mimi. Najua concentration already imeisha, niruhusu nimalize, ni summarize. Chapter ya mwisho sasa na ndio 8 verse 1 and 2 and verse 15. Tunaona ya kwamba after that chapter 8 ndio ya mwisho, utajisomea huko kwingine, usisome kiti. Si hata wewe ni mwalimu na ndio umeniangalilia time. Ya kwamba chapter 8 now tunaona ya kwamba imeisha sasa. Vita ime, lakini lazima kuwe na mipangilio. Kuna vitu zitakansuliwa. Of course. Hata vita ikiisha usiende hivyo blind. Ndio maana watu wanarudi back to the sender tena. Maana ikifika ni wakati wa kukumbuka wanaenda hata bila kurudi kwa altar kusema ni asante, kuuliza hata maarifa, na walienda kwa the high authority. So wakaachwa the three of them now. Mordekai, Hamani amekufa already. Asisemi wakufe ni watu wetu. Hapana, Mungu atandilo na wao. Maana ni mbegu ya Mungu. Si ni kweli? Tusiue. Sisi si wa kuua. Najua hapa kuna watu wameua sana. Hapana, hiyo ilikuwa ni ya agano ya kale. Ya wakati huu tunawaombea wakombolewe. Juu kuna mtu anaweza kuua tukimalizana hapa. Hapana, hatuui. Hallelujah. Yes, hiyo ni among the 10 commandments ya kwamba do not kill, usiue. Yes, hatustahili kuua na usimuombee akufe. Wacha Jehova naye amfinya, alafu arudi kwa ufalme wa Mungu. Hiyo ndio ombi letu. Jina la Yesu lipewe sifa. Verse 1 and 2 inasema ya kwamba wakawa na sasa na dialogue, the three of them. Tena Esteri tena akarudi, ninaomba, akaomba maombi yake yote Kenya naomba kwa mfalme. Kisha verse 2 tunaona Mordekai sasa akipewa vitu za Haman. Verse 2, wewe twende Kate. Naona kama nina guess, I'm not guessing. I'm not guessing, Kate. Inakuanga hivyo. Muthamaki akiruta gĩcũhĩ gĩake, verse 2. Chapter 8 verse 2.
Basi mfalme akaivua pete yake aliyompokonya Hamani, akampa Mordekai. Naye Esta akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wake Hamani.
Nani ameenda to the original state ni wapi?
Praise.
Kwenye alikuwa pewe wakati alifanyia mfalme kazi. Kenye kilienda na Haman kikarudi kwa nani?
Mordekai.
Yes, ni wakati hiyo ndio inaitwa restoration. Hiyo ndio verse 15 inasema nini?
Restoration.
Verse 15. Naweka nguvu restoration verse 15.
Naye Mordekai akatoka usoni pa mfalme, amevaa mavazi ya kifalme ya rangi ya samawi na nyeupe, mwenye taji kubwa ya dhahabu na joho ya kitani safi na rangi ya zambarau. Mji wa Shushani ukapaza sauti, wakashangilia. Ikawa nuru na furaha na shangwe na heshima kwa Wayahudi.
Amen, amen, amen. What is restoration basi? It is a process of doing what? Bringing an object or somebody
To its original place.
to his original state.
State.
Simuona Mordekai amerudi.
Alikuwa kuna wakati alikuwa na mangunia. Alirudi, alifunguliwa akiwa na nini? Ile ilikuwa ni yake pale mwanzo. Na hivyo ndivyo itatendeka kwa kanisa leo.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Ukiamini, ukiamini itatendeka hivyo.
Amen.
Vitu zenye already zimewekewa sheria. Unasikia wewe? Inakansoliwa leo.
Amen.
Jina, sijui nimekukumbuka aje. Leo nasema ni leo na itakumbukwa mbinguni.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Vitu zenye zimetukalia zinakansoliwa leo. Nasema zinamalizwa leo. We are to be restored today.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Basi ningeomba tu kile na request ni kuamini. Ukikosa kuamini basi the message, ama ukifika huku katikati unajiletea answers zako. Nilifast sana, wacha niende nikaribu kuharibu. Unaenda kujaribu wapi? Ni process. Unakaa hapa mpaka ufikiwe. Ikiwa ni kwako kuna mashida, unakaa huko mpaka Yes, ikiwa ni kazi unakaa pale mpaka ufikiwe.
Ufikiwe.
Hakuna na mambo ya kutafutia njia. Njia inajulikana mbinguni, unangojea wakati wako. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen. Amen.
Usipokuwa na hiyo jambo ya kungojea na kuwa na neema, of course utoke, utakuta imeenda na mwingine, ama utafika, ama ukasirike kama Musa. Hiyo sitawahi kosa kuisema every service. Ukasirike kama Musa, ufanye matendo yako mabaya, utaonyeshwa ndiko ku. Inaweza, na ndio maana inafika kuna religion zingine unaweza kuenda kuomba na si hapa, na si hapa, nasema si hapa. Unasikia ukiambiwa na ujue pastor huyo mume si wako. Nimekataa kutumia Ruben. Ujue huyo ni kwa nini huyu mtu hakungojea? Yes, sisemi ni hapa. Hapa kile ulikula ni ya naendelea nayo. Hapa hakuna kuonewa ati si yako unachukua mwingine. Hapana, ni kwamba ikiwa uko na huyo unaendelea naye, lakini kuna kwingine unaambiwa huyo si.
Naye si wako.
Unafikiri wanasema hivyo kwa nini? Ati tunaenda tukiwaongelezea vibaya, tunasema vibaya. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu wanaona ulienda, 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 ikafika mahali ukafahamu gunia, ukaona no, afadhali niache kuwatchman nirudi nyumba.
Nyumbani.
Yes, wengi wetu wameacha na watchman, wataki kuvaa gunia. Wataki kufika to the level ya kuvaa mangunia. Maana hapo ukivaa mangunia ni umefika mwisho. Wataki. Wengine wataki kupembeleza mtu nisaidie, na hiyo labda ndio njia yako. Wengine wataki. Ikiwa umejua njia yako basi uifuatilie. Ninajua siku ya leo ni siku yako ya restoration. Ikiwa kuna shida yenye umeng'ang'ana naye hapo katikati, unasikia mimi siwezi, hawa ndio ninawaambia tusimame, niwaombee neema. Alafu tusimame, tusimame, tusimame. Sasa tunaomba neema area gani? Hii neema isiwe ni kama chorus. Every band lazima niseme neema. Sijui kama tunaielewa. Neema, grace is help from God. It is help from. Neema ni usaidizi kutoka wapi? Ni mtu mwenye amefika mwisho. Sijui kama kunaye katikati yetu. Na mwingine naye anahitaji, anasikia kwamba hii ni siku yangu, nataka tu neno la kiunabii nifike mahali Jehova ananiambia nastahili kuwa. Ama mwingine ameanza kuona kumbe ilimeswa. Na ukigundua ni nani, hakuna kumchukia, ako kazi yake. Hapa duniani si kuna Mungu na shetani. Watu wa shetani of course ni kuondoa, kuondoa ni kuharibu, na wewe ni kusimama vizuri. Kimeondolewa, tuko mwaka wa restoration. I have to claim it back. Jina la Yesu lipewe sifa. Nainua. Ulikuwa na gani? Nasikia ulikuwa na wimbo. Sasa twende, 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 twende. Nimekusikia tu.
Yes. Chap chap. Ile ulikuwa unachezea. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya tuombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo Zaidi ya tu unaweza
Naweza kufanya, naweza kutenda
tenda mambo makubwa zaidi ya unaweza, weza kufanya, unaweza mambo makubwa zaidi ya mambo, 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 oh, oh, mambo, mambo, mambo. Oh, mambo, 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 oh, makubwa zaidi ya tu. Mambo, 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 oh, yeah, zaidi ya tu. Mambo, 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 oh, makubwa zaidi ya tu. Mambo, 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 ya.
kuliko yaliyombavyo,
Mambo, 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 mambo makubwa zaidi ya
kuliko yaliombavyo.
mambo makubwa zaidi ya.
Ulibasheka kuliko yali.
Oh,
Yesu anaweza, Yesu anaweza. Nataka tuamini kwamba Yesu anaweza. Amini. Uondoe shaka. Najua uliiomba, uliambiwa last year. Kuna mwaka mwingine tulikuwa naye ya restoration ikapita. Iko mbinguni imeandikwa Yesu anaweza. Kuliko hata yale umeomba wewe. Makubwa kuliko yale tunaomba. Yesu wetu anaweza. Sijui ni nani huyu anaamini katikati yetu. Ainue mkono wake niombe na yeye. Nani huyu? Ribabo shekete yando. Tumesema ndio kwa neno lako Yesu. Tumesema ndio. Tumesema ndio, tumesema ndio. Hatuna shaka. Tumesema ndio Yesu, tumesema ndio. Wewe unajua tumewekwa kando, tumewekwa kwa kona na mashida. Kuna wengi walimeza vision zetu. Wengi wetu wako kwa maofisini na walisoma, wanaoperate na macertificate ya watu, wanaoperate na stars za watu. Mfalme, unajua venye tuliachwa. Unajua Yesu. Unajua Yesu, tuko pale kwa mgeti, humiliated, na aibu mingi na shida mingi mfalme. Hata wengine hawajafika kwa geti. Mungu wetu, tunaomba mwana wa Mungu, maana tumesikia neno lako na tumejua ni hatua kwa hatua ili tufike kwa restoration. Wale ambaye tuko mbali na restoration, twaomba neema. Tupe neema ya kuvumilia mpaka tufike hiyo siku Jehova. Na kuomba utupe neema, maana wengi hatujui siku, hatujui ni leo ama ni kesho, hatujui Yesu. Oh, ribabo shekeando lima. Mungu wangu, tazama wewe tu mwenyewe ndiye uko na kitabu kule juu mbinguni. Wewe ndiye unafungua peji zetu. Inaweza ikawa kuna peji ya mtu imefikiwa leo, na kuomba Jehova na njia zako ukamrestore. Naomba ukamrestore Yesu. Ninakuomba Baba ukatumie njia zako kulingana na ujuzi wako na hekima yako na uwezo wako, ukamrestore leo katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao tuko kwa process ya kufinyangwa, fike kwa lestoni zetu ya kuenda mahospitali, ya kudungwa masindano, ya kunywa mandawa, ya kufukuzwa kwetu, ya kumaliza kazi, ya kufunga kazi, ili tutengenezwe na wewe, ya kuwa tunafinyiliwa kila siku.
Kunenwa kila siku, kuteswa kila siku na mbuzi zetu, waume zetu, wake zetu. Tuomba utupe neema Yesu ya kuvumilia mpaka hiyo siku ya restoration ifike. Tusaidie Baba wa mbinguni, maana wengi wetu tunapofinyiliwa sana tuna compromise, tunaingia kwa dunia, tunaachana na wokovu. Wengi wetu tunakosa kukuona Yesu. Tuomba utusaidie Jehova. Tumeinua mikono yetu as a sign of a surrender ya kwamba tumefika mwisho. Baba yangu tumefika mwisho, Baba yetu tumefika mwisho. Mungu wa Israeli, kama kuhani nimesimama kwa mwanya, maana wewe uliniita njanji na ukaniambia kwamba umenipe authority. Uliniambia katika Mathayo 18:18 ya kwamba ulinipe authority, ukaniambia kile nitafunga hapa duniani kitafungwa mbinguni. Tena uliniambia kile nitafungua hapa duniani kitafunguliwa mbinguni. Ninaomba mwana wa Mungu, kwa wale ambao wanatumonta every now and then, tukipata vision tu ya kwamba wako na macho ya kuona na wako na midomo, wanafungua midomo na wanameza, naomba kusoka siku ya leo Yesu mwana wa Mungu, wasiweze kuona vision zetu. Nimefunga hiyo macho yao ya kiushetani katika jina kuu la Yesu Kristo. Nimefunga na kuchoma hiyo midomo yao ya kiushetani katika jina kuu la Yesu Kristo. Na ninawaumuliza saa hii, watapike vision zetu, watapike vision zetu, watapike vision zetu katika jina la Yesu Kristo. Na tunaamini tukiwa tumeinua mikono hivi ya kwamba ni siku yetu ya kupokea kenye kilichukuliwa, kenye kilienda. Ni siku yetu ya kupokea. May you receive now, may you receive now. Pokea sasa, pokea sasa, pokea kwa imani, pokea kwa imani. Look back to your original state in the mighty name of Jesus Christ, Son of the living God. Na mtu aseme kwamba nimepokea, akisema amen. Sema nimepokea, kisha useme amen. Sema nimepokea, kisha useme, sisikii sauti yenu. Sema nimepokea, kisha useme amen.
Nimepokea, nimepokea, nimepokea. Amen.
Tuimbe tumepona.